Wewe una connection yote mjini, unakuja kufanya nini?
Eh? Una connection mjini unakujaje?
Una kipaji, una elimu, una shule, una chochote kile. Unakimbilia kuja mjini, lazima ukazoe mataka. Lazima ukazoe mataka.
Labda kwa siku meneja Ding'ano unatumia shilingi ngapi?
Nani? Mimi sio Mwambino wewe. Mimi sio Mwambino wewe. Kudharauliana. Ukishaona umepata una 50,000 mfukoni, unamwona mjinga anayemiliki buku. Umeshiba tumbo juu, unamwona mjinga sio shiba.
Mimi ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTV Tanzania.
Tumekuja kupiga story bwana na meneja Ding'ano wa Konde. Huyu ndo meneja pekee ambaye anashaini mjini hapa bwana. Tukaona leo tuje tumtembelee kidogo tuone maisha yake halisi bwana meneja Ding'ano. Bwana ni aje?
Safi.
Kama kawaida.
Sure.
Hongera mzee kwa maisha mazuri Bongo hapa.
Hamna maisha mazuri mjini.
Unashaini siku hizi?
Maisha mazuri unataka mwenyewe, maisha magumu unataka mwenyewe.
Eh? Wewe unachagua niishije?
Ukija mjini maisha magumu unataka mwenyewe. Maisha magumu, maisha mazuri unataka mwenyewe.
Au sio?
Unataka shida, ingia kichwa kichwa mjini, pigwe za uso. Kama unapangiwa chumba na msanii wako. Wengine wasi wanapangiwa chumba na kina makaa mawe. Akuweke gorofani yeye amekuwa chizi. Wakati yeye mwenyewe anakaa juu. Atakupeleka matopeni huko. Ila kama unapewa chako, mshahara unapata, ila unapata, nenda kaishi sehemu ambayo roho inapenda. Sio bana nimekuchukulia sehemu hii kaa hapa. Utaletewa na nini na mpingo ule.
Kwa hiyo kuna wengine wanapangiwa sehemu za kuishi.
Wengi wao tunalipua kodi.
Kwa nini unapenda sana kuishi gorofani? Unapenda kuishi maisha ya kistaa gorofani nini na nini? Kwa nini upende kuishi zile nyumba za chini? Utaki kabisa nyumba za chini, unataka gorofani.
Sasa nimekaa chini wewe kama kuku vile. Nimeona sio kweli. Nimepata kidogo kijipesa, hebu nikaoshe nyota huko juu. Nafana kunguru huko juu, anakopita kunguru na mimi niko juu huko. Au sio bana?
Muda mwingi sana ulikuwa umepanga nyumba za chini.
Kama kuku na bata. Muda mwingi sana na hustle life. Kuna muda hata Mwenyezi Mungu anakuambia ukipata hela mzuri kula vizuri na familia. Kama hamna basi familia itajua kabisa hamna. Sio ipo uli. Hamna hamna. Ah, sio maisha sasa. Yeah. Kwa hiyo ukipata kidogo cheka.
Cheka.
Ukinuna nuna, Mungu mwenyewe anajua muda wa kumchekesha huyo, muda wa kumnunisha huyo. Ndio tunavyoishi. Sasa kama utashindwa kujua hizo kanuni huwezi kuishi maisha kwenye dunia.
Okay. Lakini inasemekana kwamba wasanii ama mameneja wengi wana fake life. Kwa nini?
Yeah, of course. Hiyo sasa huo ni utamaduni wa kila mtu. Hayo ni maisha ya kila mtu anayochagua. Na ndio maisha mjini wengi wanafeki. Au
Unakuta
wanatoka hapo unaenda kupiga picha kwenye gorofa.
na kwangu hilo.
Hata aseme la kwake. Niko Dubai. Kwa sababu kibongo bongo unasema kama Dubai, ukipiga picha watu wanaamini kabisa uko Dubai. Yeah. Kibongo bongo unajua watu wengi sana hawajatembea. Wengi wao busy na shughuli zao kutoka shughuli zao majumbani. Lakini kwa wale ambao sisi tunatembea, kuna mazingira ukipiga picha kwamba mtu kwa na anaamini.
Bongo.
Sasa hayo sio maisha. Unawatamanisha vipi wazee wako shamba huko?
Jamani, kama mnavyoona hapa tuko juu. Hebu waoneshe kidogo ile minazi ile kule. Hapa tupo juu, juu kabisa. Hii ni sehemu ambayo meneja Ding'ano anaishi. Meneja Ding'ano wa Konde anaishi juu kabisa. Kama mnavyoona kule kuna barabara, ndinga zinakatiza, minazi ile. Ni maisha mazuri kabisa haya ya meneja Ding'ano. Mzee, hongera sana kwa kupatia maisha mjini hapa.
Wewe una connection yote mjini, unakuja kufanya nini?
Eh? Una connection mjini unakujaje?
Una kipaji, una elimu, una shule, una chochote kile. Unakimbilia kuja mjini, lazima ukazoe mataka.
Nakuja da mimi.
Utaenda kuchimba mitaro, utazoa mataka, utabeba magunia ya viazi kama kipindiko Mandonga kivyobebaga. Sasa hivi Mandonga mchalo. Kwa ndo maisha. Ya Mandonga si yule pale. Kabeba magunia ya viazi, sasa hivi Mandonga anapanda ndege anaenda Kenya. Mandonga sasa hivi anatembea hadi atakola nyani. Ndo maisha. Kwa sasa hivi Mandonga akasema anakaa gorofani ni ndogo tu. Pesa anayo kaa juu.
Sasa hizi unawachungulia wanaoishi chini.
Hata amue tu. Of course kama hivi bodaboda nawatemea mate tu tu. Fresh. Ile uzuri wake hii barabara hamna watu wa kuwatemea mate. Na sijafunzwa hivyo. Nikiona nawapa hai tu. Hai.
Uko juu.
Basi niko juu.
Kuna wengine walisema kwamba ana gorofa Mwenge.
Nani?
Kuna msanii mmoja alisema kwamba na gorofa Mikocheni.
Gorofa Mikocheni. Alafu Mikocheni wana nini? Waache kufeki maisha.
Yaani kama we huna tu.
Mbona kama ukipanga unaishi maisha mazuri, mradi tu mipango iende sawa.
Sasa meneja siku hizi unavimba baada ya kufanikiwa kimaisha.
Mimi sijafanikiwa na mimi siwezi kuvimba.
Sasa meneja ameanza kuvimba huyo, ameshaanza kushine anavimba meneja huyo.
Maisha yangu yale yale ya kawaida. Kwa ukiniangalia mimi naweza nikaishi kama watu naowataja hapa. Lakini naishi maisha yangu ni yale yale. Wengi wao wanione sehemu tofauti tofauti. Au sio bana? Najaribu kuishi maisha yangu ya uasilia. Kesho na kesho kutwa Harmonize team ndio moja kwenye mtaani. Unamwona yule anapauka. Bwana kuna tunapauka wote, kama tunashine tushine wote. Usitofautishe maisha mazuri na madogo. Yote ni maisha. Tumetoka huko huko chini. Kwa hiyo mimi ukiniletea hapa ugali na mboga za majani nakula, ukinipa kuku nakula, ukinipa mlenda nakula, ukinipa bagia nakula, ukinipa pizza nakula. Sichagui mimi. Ukinipeleka disco vumbi twende, disco fresh twende. Tukikutana na huyu fresh, tukikutana na huyu fresh. Ndio maisha, sichagui.
Kwa nini mtu akifanikiwa anavimba? Yaani ukishatoboa unavimba, ukishatoboa unaanza kuwavimbia wana.
Niliyopitia unayajua? Maisha niliyopitia mimi unayajua? Maisha unayopitia wewe PTV unayajua? Mwisho wa siku serikali imeshakupa wizara bana, wewe ndio utakuwa mwandishi wetu. Tutakuwa tunagonga suti. Suti za bei mbaya. Utanyoa vizuri. Saa ya bei mbaya, cheni kidogo. Usafiri huo hapo. Mwandishi wa serikali wizara fulani.
Wazifa.
Sasa sio unavimba, hapana. Ila ule wazifa wa ile wizara unayofanya kazi ndio inakufanisha wewe wewe wala uvimbi. Wewe maisha yako yatabaki wewe. Utatamani watembelee washikaji wa kawaida. Lakini yale maisha uliyopata pale yatakwambia usiende pale. Lakini kuna muda ukiwa peke yako utaenda. Kwani rais unafikiri hapendi kutembelea rafiki zake na kila kitu? Lakini anashindwa kufanya vile kwa sababu tayari Yuko kwenye wizara na analindwa na usalama.
yuko wizara hizo.
Hata akilazimisha tupite njia hiyo atamwambia njia hii tufai leo tupite huku. Wale wajomba. Ila ukishamaliza muda wako utaenda kumwona hata shangazi na mjomba. Kwa hiyo kuvimba kwa maisha sio mtu anavimba, hapana. Sema yale maisha aliyopitia na ile pesa aliyopata yanamfanya kidogo ajitutumue ili aonekane kwamba alikotoka sio ndiko alipobaki sasa hivi. Sasa hivi binadamu wote wako hivyo.
Ukinunua ndinga unaanza kufunga vioo.
Kuna wengine wameanza kununua ST. Sawa, kesho na kesho na BMW.
Funga vioo kabisa.
Yes, ST alikuwa anapita barabara hii, BMW atapita humu humu. Utofauti ni kwamba mwanzo alikuwa anamiliki ST, sasa hivi ana BMW na anaendesha ni yule yule. Sawa bana. Kwa lakini sio anavimba yule. Anavimba, sio anavimba.
Atafuta.
Mbona uvimbi wewe? Kama yeye anavimba, vimba na wewe basi. Kama yeye mchawi, kama uchawi unaona rahisi kuloga, na wewe karoge ufanikiwe kama yeye. Kama una uchawi kuroga, rahisi.
Sio kumponda mponda mtu.
Sio yule mchawi bwana. Sawa, mimi mchawi, na wewe karoge. Sio rahisi.
Aingia kwenye
Kabebe na tunguli hizo. Kamtoe nawe kafara mtoto wako kama unaweza, mwenzako amemtoa na wewe utatoa. Kwa hiyo kila mmoja anaishi lifestyle ambayo yeye anaamini kabisa nikishafika hatua hii, mashallah. Kwa hiyo kuvimba, sijui kutuna, sijui kufanyaje, hayo ni maneno ya watoto mjini tu. Sawa. Kama mtu, hebu tutolee mfano, kama Makonde Harmonize ametoka Chitoholi, kaja mjini kutafuta maisha. Leo amepata maisha, asivimbe. Wewe unajua aliyopitia? Aliambiwa hajui kuimba yule. Toka nje, wewe umejifunzia kuimba nje hapo eh? Na Salama. Na yule mwingine nani? Masajei. Na mwingine nani? Madam Lita. Si ndio? Ujue kuimba bana, umejifunzia nje hapo. Kwani kipindi kile Madam Lita alimwona Harmonize anavimba? Alikuwa hana chochote, wakamwona kama kapuku mmoja hivi. Ujue kuimba umejifunzia nje hapo.
Malaika.
Lakini mwisho wa siku akatoka nje akamwomba Mungu, maisha akaendelea. Aligombana nao? Alikasirikia nao? Sasa hivi ukimwangalia Harmonize, ukimwangalia Masajei, ukimwangalia Madam Rita, ukimwangalia Sam K, na sio Sam K sijui. Ukimwangalia Salama, nani ana maisha mazuri? Walimtiririsha kama kuku hivi anataka mtama. Toka! Kuya akatoka nje. Au sio bwana? Sasa hivi nani ana maisha mazuri? Makonde. Kwa ndio maisha Mwenyezi Mungu alompangia kumpa, hajamwambia atampa lini wala tarehe ngapi. Kwa hiyo ndio kila siku tunazungumza. Usimdharau mtu.
Usimpuuze mtu.
Usimdharau usiyomjua na usimdharau mtu kwa sababu huwezi jua kesho na kesho kutwa nani atakusaidia.
Nani atakusaidia wewe?
Kudharauliana.
Ukishaona umepata una 50,000 mfukoni, unamwona mjinga anayemiliki buku. Umeshiba tumbo juu, unamwona mjinga sio shiba. Si ndio? Kwa hiyo maisha ni kusaidiana, maisha ni kusapotiana. Maisha sio kudharauliana. Maisha ukimwona mwenzako anapotea, mwambie ukweli. Ukiona mwenzako anakula chakula kibovu, mwambie hiki chakula kibovu, chakula kizuri ni hiki. Ndio maisha. Ukiona amepotea njia, mwambie njia mzuri ni hii, hata kama hajakuuliza njia iko wapi. Kwa hiyo kinachotakiwa kwenye haya maisha, haina haja ya kudharauliana wala kutofautiana wala kuvimbiana, kwa sababu ndo kama makaa mawe. Kamvimbia mtoto wa watu, kamlipisha milioni 600, kampa, au sio? Kwa hiyo sasa hivi Harmonize akivimba,
Dogo huyo anavimba huyo, katoka kwangu huyo.
wewe unataka asivimbe? Ulivyochukua milioni 600 hujamvimbia, amekupa, si ndio? Yeah. Basi amejitafuta, Mwenyezi Mungu kampa, acha avimbe. Unaanza kusema anavimba yule, anavimba yule, acha avimbe.
Anaishi gorofani yule.
Kwa hiyo wewe ukitaka milioni 600 ukitaka kumpurusa kabisa udichitone kalimekorosho, si ndio? Asa mwisho wa siku almasi, diamond, sijui silver, yamebaki makaa ya mawe. Mwacheni Makonde afanye mambo yake.
Labda kwa siku meneja Ding'ano unatumia shilingi ngapi?
Nani? Mimi sio Mwambino wewe. Na siwezi kuongea kipato changu nachokipata wala kwa siku natumia kiasi gani kwa huu mwezi. Subiri mwezi uishe. Nitakupa bili yangu nayotumia kwa siku.
Mimi ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTV Tanzania